Na tuliona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu amepewa kipawa, hakuna mtu hana. Mungu anamgawia kila mtu kwa faida ya wote. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 na mstari wa 7. Na mwishoni tuliongelea mlango muda. Mlango muda lazima uombewe na wenyewe. Kuna baraka zimeamriwa ziteremke kwenye specific time allocation. Imekuwa allocated. Muda umeamriwa ukubariki. Tuliona mfano wa Daniel. Biblia inasema muda wa majuma 70 umeamriwa ili kuleta utakaso kwa nchi yako. Daniel sura ya 9 ule mstari wa 24. Muda wa majuma 70 umeamriwa. Tuliona mfano wa Israeli, mtatoka mwaka wa 400. Mwaka wa 400 ulikuwa umeagizwa uwe ukombozi wako. Tulisoma pia Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwa kusoma vitabu vya Yeremia nilipata ufahamu. Unaona, ufahamu ni mlango. Danieli asingepata ufahamu, Israeli wasingekombolewa kutoka Uajemi. Danieli 9 mstari wa kwanza mpaka mstari sura yote ya 9. Unaona, anasema nilipata ufahamu kwamba mwaka wa 70, mwaka wa 70 ni mwaka wetu wa kutoka. Kwa hiyo 70 ilikuwa imeamriwa kukutoa. Kama 2017 imeamriwa kuwa promotion yako, shetani ata fight sana na wewe 2017. Kama mwaka huu imeamriwa iwe ni mwaka wa scholarship yako, shetani ata fight sana na wewe mwaka huu usiende shule. Kama mwaka huu imeamriwa upate mwenzi, shetani ata fight sana, mpishane pishane tu jiografia, wala mkutani, na hata mkikutana hamuonani, na hata mkionana hamtambuani. Kama mwaka huu umeamriwa uwe mwaka wa wewe kupata mtoto, shetani ata fight sana sana, wewe na baba, wewe na mama msipate mtoto. Kwa hiyo kuna baraka ziko ndani ya mwaka, baraka ziko ndani ya mwezi, baraka ziko ndani ya miezi tunaita majira. Kuna baraka ziko ndani ya majuma, kuna baraka ziko ndani ya siku maalum, kuna baraka ziko ndani ya saa maalum. Na mifano yote hii tuliiona. Hayo ni maeneo nimeona nikukumbushe kama connection ya tulikotoka na huku tunakotaka kwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa dakika zilizobaki ni introduce kipande ambacho nilitakiwa kuintroduce siku ya leo. Sikujua nitaongea kwa muda mrefu hivi. Leo nataka nikuonyeshe the military attitude responsible kwa kanisa kama tunataka kurithi baraka. Tabia za kijeshi. Tunajifunza vita vya kiroho wiki hii katika semina ya jioni, lakini kwa sababu siku 8 ni chache sana kwa somo hili, basi asubuhi inanisaidia kupunguza punguza baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinachukua muda mrefu labda kuvifafanua. Nikishavipunguza asubuhi, jioni tutakuwa tunapita kirahisi. Apewe sifa Yesu. Mungu akusaidie kurekebisha ratiba. Yamkini kuna neno lako la kukutoa mwaka huu ndani ya juma hili. Shetani asikuairisha. You never know. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuhudhuria, na Mungu akusaidie katika hilo, na tunakuombea. Tumeombea mahudhurio na tunaendelea kuombea. Haya, kwa hiyo andika Warumi 14:17. Huo ni utangulizi. Iliyopita ilikuwa ni connection, haikuwa utangulizi, ilikuwa ni connection, inakuonyesha tulikotoka na huku tunakoelekea. By the way, niseme siku ya mwisho ya juma lile la mafundisho kwenye somo hili hatukuirekodi. Lakini niligusia mambo 7 makubwa ambayo yanatengeneza ugumu wa milango ya kuzimu. Kama nakumbuka tulisema hii milango lazima tuipige, hii milango lazima tuivunje, kwa sababu baraka zetu ziko nyuma ya milango ya chuma. Majibu yetu yako nyuma ya mapingo ya shaba.
Nakumbuka hiyo, eh? Lazima tuipige. Lakini nikakwambia unaweza ukapiga sana, ukatumia nyundo na katapila la kiroho, lakini bado mlango usivunjike kama kuna nguvu ya uhalali nyuma yake. Na tukagusia vitu 12 vinavyoweza kumpa shetani uhalali. Tulisoma ile Luka 11 ule mstari wa 21 na 22. Luka 11 21 22 inasema, mtu mwenye nguvu, yani shetani, alindapo nyumba yake na silaha zake, vitu vyake viko salama. Kwa hata upige vipi, ni mwenye nguvu. Kwa lazima tuiondoe ile nguvu ndio tupige, ndio vitapigika. Amen. Ndio tuvunje, ndio vitavunjika. Amen. Usipoiondoa ile nguvu utavunja sana, vitakuwa vimesimama tu. Mstari wa 22 sasa ndio unasema ukitaka kuviteka vitu vilivyofichwa kwenye himaya ya mwenye nguvu, kwanza uwe mwenye nguvu kuliko yeye. Pili, umnyang'anye silaha zake. Kwa tulijifunza vitu 12 ambavyo anavitegemea kama silaha zake. Luka 11 21 22. Ule mstari wa 22 anasema ukimnyang'anya silaha anazozitegemea utaweza kugawanya mateka yaliyo nyuma ya milango ya chuma na mapingo ya shaba. Lakini somo lile lile ambalo nililiongea kwa siku moja hapa la vitu 7 vinavyompa shetani uhalali au nguvu ya kuzuia baraka zetu, tayari tuliwahi kujifunza hapa miaka ya zamani, na tuliliita lile somo milango ya mashambulizi. Milango ya mashambulizi, na tulirekodi as DVD. Kwa hiyo wale ambao mlikosa ile siku ya ile DVD video ya siku ya mwisho, basi ipo kwa staili hiyo, nilisahau kukueleza siku ile. Kwa hiyo tunayo ile rekodi na tulidiscuss hapa kwa muda mrefu, kwa hiyo ilitumia siku za kutosha kuliko ile siku moja tuliyomalizia sisi hapa. Basi tutaziandaa zote na zitaanza kupatikana kuanzia kesho pale nje. Warumi 14:17 inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki, tuseme wote haki, ni amani, tuseme wote amani, ni furaha, sema wote furaha katika Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo ni haki yako kupanda cheo, ni haki yako kupata mtoto, ni haki yako kupona baada ya kuugua, ni haki yako, ni haki yako. Sasa zile haki ndio ziko vitani. Shetani anataka kukunyang'anya what is yours, what is right for you, ya kwako ndio ajenda yake. Ana hasira. Katika wiki hii pia jioni nimewaahidi waliokuwepo jana kwenye ibada, nitafundisha kwanza vita ilitokea wapi, ugomvi kati ya shetani na kanisa chanzo chake nini. Lazima ujue ili ujue kinachotafutwa, wala sio wewe. Shetani hana shida na wewe. Shetani hana shida na Adam na Eva, hawajamkosea popote. Kuna chanzo cha vita. Ukikijua utajijua tu kwamba wewe ni vehicle, wewe ni package tu, umebeba hicho ambacho shetani anakitaka kumkomesha Mungu, kumharibia Mungu, kumvurugia Mungu mambo yake. Kwa hiyo wewe sio agenda, ila wewe umebeba agenda. Kwa hiyo una face bombardment za kutosha, mapigo ya kutosha kwa sababu ya ulichobeba. Kwa hiyo ni muhimu ukijue, kwa sababu the more utakavyokilinda na kukitunza, ndio Mungu anaagiza security ya mbinguni juu yako. Apewe sifa Yesu. Ukikipuuzia, Mungu anaona hana sababu ya kuinvest gharama juu yako wakati hauzai yale matunda aliyokusudia. Kwa hiyo shetani anatafuta haki, shetani anatafuta amani, maana hiyo amani hiyo inahusika kwenye kutengeneza hicho kitu nitaeleza jioni. Shetani anatafuta furaha.
Na huwezi kuwa na amani na furaha kama huna nauli mfukoni. Kwa shetani anatafuta uchumi. Ajenda ingine ya ufalme pale ni uchumi, pale unaweza ukaongezea pale uchumi. Na huwezi kuwa na amani na furaha kama unaumwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu pia ni afya, afya. Ndio maana Yesu alihangaika kuponya sana watu, kwa sababu kwenye hiyo ajenda hiyo uliobeba, hiyo ajenda, afya ni muhimu. Hiyo ajenda uliobeba, uchumi ni muhimu. Hiyo ajenda uliobeba, amani yako ni muhimu, furaha yako ni muhimu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni kitu fulani ambacho kukitekeleza lazima uwe na furaha moyoni, amani moyoni, uchumi mzuri, afya nzuri. Kwa hiyo ukiona shetani ana fight na afya, ana fight na uchumi, ana fight na amani yako, hakutafuti wewe. Kuna kitu wewe umebeba hakiwezi kutekelezeka kama huna furaha, huna amani, huna uchumi, huna afya. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa that is the kingdom of God. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 inasema ufalme wa Mungu hauko katika majadiliano, hauko katika maneno, bali katika nguvu, bali katika power. Maana yake anything, kitu chochote kitakacho try to mess up with your joy and your peace and your health and your wealth. Narudia, kitu chochote kitakachothubutu kuingilia, kugusa amani yako, kugusa furaha yako, kugusa afya yako, kugusa uchumi wako, kipigwe. No compromise, no mercy. Ukikosa hiyo attitude ya kijeshi jeshi ya kutokuhurumia, ukikosa hiyo uka compromise, utaishia kunawa, utakula, utaishia tu kusoma ahadi za Bwana, hutafaidi. Kwa hiyo kanisa lazima likasirike. Kanisa lazima livae ujeshi. Kuna ukondoo ndani ya kanisa, kuna usimba ndani ya kanisa. Mwanakondoo wa Mungu ndio huyo huyo simba wa Yuda. Kuna ukuhani ndani ya kanisa, kuna ufalme ndani ya kanisa. Kuhani ni mpole, mfalme ni mbabe. Kwa hiyo tuanzie hapo kwanza. Kuna kitu lazima uvae kabla hatujaenda mbali. Lazima uvae hasira, lazima uvae tabia ya kijeshi ya kwenda kupigana. Apewe sifa Yesu. Mathayo 11:12. Tamalizia hapo. Mathayo 11:12. Tuseme wote, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu, yani haki, ufalme wa Mungu yani afya, ufalme wa Mungu yani uchumi, ufalme wa Mungu furaha na amani, hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Lile neno kuteka tu linakuonyesha it is not something you should compromise. You take it by force. Hallelujah. Amani yako, furaha yako, uchumi wako, afya yako, take it by force. Kwa sababu kuzimu wameamua usiipate. Kwa lazima ujue kuna kuteka. Lakini pointi yangu kubwa ni lile neno nguvu, kwa sababu Biblia ya Kiswahili imepunguza uzito wa ule msamiati. Soma kwa Kiingereza, anasema the kingdom of God suffereth violence. Violence sio nguvu, violence ni fujo. Kuna fujo za kiroho lazima zifanyike kwenye milango ya kuzimu kama tunataka kurithi baraka zetu. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 amesema ufalme wa Mungu haupatikani kwa neno. Neno. Sijui kwa nini Kiswahili wametumia neno neno. Kwa sababu kwenye Kiingereza wametumia neno compromise, maana yake majadiliano.
Hamna majadiliano na shetani juu ya afya yangu. Mi ni mzima katika jina la Yesu. Ondoa ugonjwa wako mwilini mwangu, maana nina wajibu unanisubiri. Kwenye uchumi no compromise, kwenye amani na furaha no compromise. Ndio Biblia ya Kiingereza inatumia msamiati huo. Mungu atusaidie sana watafsiri, maana tunaweza potosha au kupunguza thamani. Kupunguza thamani. Na Mungu alibariki neno lake asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, umetupa utangulizi. Tusaidie pale ambapo tumejadiliana jadiliana badala ya kupigana, tusamehe, maana tumepoteza ile ground. Tupe neema katika wiki hii kuvaa uhalisia wa kanisa ambalo ni jeshi, kuvaa silaha, tuvike silaha, tuvike ufahamu, tufundishe, tufundishe, pasipo wewe hatuwezi. Tufundishe mikono yetu vita, ili tuweze kuteka baraka zetu na kuzirithi na kulitimiza kusudi lako kama makuhani na wafalme. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Kwa makofi mengi mazuri ya shangwe.